Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Baba Levo. Baba Levo ameamua naye pia kusimama na kutaka kwamba sasa hivi Tanzania inabidi tutambulike kwa mziki wetu wa asili. Yaani kwa kiasi kwamba mziki ukipigwa sehemu fulani basi ujue mziki ni wa Tanzania. Na yeye ameamua kusimama na mziki wa Tanzania kama walivyosimama wa South Africa na mapiano. Sisi nadhani siku ya jana naweza kuletea habari ya kwamba wasanii wetu wamejaribu kuimba sana mapiano, wameimba sana nyingi, kina Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Marioo, kina Nandy, wengi sana wameimba mapiano, lakini kwenye tuzo ambazo zinatolewa kule South Africa za mapiano hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye anashiriki, lakini wa Nigeria wameweza kuingia, kuna Asake, kuna Davido, kuna Wizkid, kwamba wao ni wasanii kutoka nje ya South Africa ambao wanapromote utamaduni wa mziki au tamaduni za South Africa. Kwa hiyo wameweza kupewa heshima hiyo watu wa Nigeria, vitu kama hivyo. Lakini kwa Tanzania hakuna hata msanii mmoja ambaye ameweza kutuwakilisha kwenye kipande hicho. Kwa hiyo wanapambana sana, wanaimba masingeli lakini wanaimba mapiano, lakini hakuna msanii yeyote ambaye katambulika kule South Africa kwamba mapiano pia Watanzania wamepambania kuweza kuikuza zaidi. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kusema kwamba ameweza kuiomba wasanii, ameomba wasanii pia ameomba wadau wa mziki waweze kutambua mziki wa singeli kama mziki wa Kitanzania, ndio iwe logo ya mziki wa Kitanzania. Ni popote utakapopigwa, hata kama Nigeria, Marekani, ukipigwa mziki wa singeli basi utambulike kama ndio mziki wa Tanzania, kwa sababu mostly mziki yetu ya Tanzania mingi tuna copy tu. Utaona hip hop ni chimbuko si wa Tanzania, ni mziki wa nje huko Marekani. Mziki mingi mara R&B, mara zuku manini, si mziki wa Tanzania. Kwa hiyo mziki wa Tanzania Baba Levo yakapendekeza, kasema kwamba jamani, singeli ndo naomba itambulike kama ndo mziki wa Tanzania popote tutakapokuwa tukiwa tunaimba, ukipiga show, ukipiga nyimbo ya singeli inakuwa inawakilisha kwamba huo ndo mziki wa Tanzania. Baba Levo kupitia ukurasa wa Instagram akisema kwamba kuanzia sasa naomba itambulike kuwa mziki wa singeli ndio rogo ya mziki wa Tanzania, na naomba tusimame na singeli, tupromote singeli, tuheshimishe singeli. Huu ndio mziki ulioanzishwa hapa Tanzania. Hiyo mingine tunaiga tu kwa wenzetu, naomba itambulike hivyo. Lakini Haji Manara akaja hapa akajaribu kumkosoa kwa kumwambia kwamba jamani, singeli si mziki wa Tanzania. Singeli si mziki wa Tanzania. Yeye amesema kwamba singeli imeanzia Mombasa kama chakacha, vijana wakautia samuli tu huku Tanzania. Sisi wetu ni gombe, sugu, mdumange, mdundiko, vanga na kina msewe huko. Hata baikoko sio ya kwetu. Kwa hiyo mziki wetu ni kama huwa walotaja, ni gombe, sugu, mdumange, mdundiko, vanga na kina msewe. Hizo ndo mziki ya Tanzania. Wewe jamaa kwamba bro, you are the best, kila idara una majibu yake. Isi Haji Manara nimekukubali sana. Huo ndo mziki wetu kwa kweli. Unasema we naye kwenda huko bana, ndo maana Rushaina amekuacha. Unasema kwamba mzee, naona sasa hivi ubongo wako umeujaza mavi ya gerezani. Hivi umeyasikia vizuri mahazi ya mdundo wa chakacha ni mbali kabisa na mdundo wa singeli. Kasikilize nyimbo yote ya Sholo Mwamba zenu, kasikilize nyimbo yoyote ya Mwanduka, ndio utapata majibu, utapata tofauti kati ya singeli na chakacha. Nadhani utakuwa umenielewa. Huyu hapa anaitwa Mo Flava akisema kwamba leo umesifiwa sana ulivyoposti singeli, kwa hiyo uendelee hivyo hivyo mzee baba, uache kumposti Diamond. Unasema kwamba anajiita Msami Jivan, anaitwa Msami Jiviona akisema huu ni ukweli usiopingika. Singeli na sababu kubwa ya kuidentify mziki wa Tanzania kimataifa ni vile tu asili yetu ni kupingapinga, na kila mtu anatamani kuwa main kwenye kila status ya jambo fulani au kuwa na credit kwenye kila jambo. So it's hard to appreciate Mtanzania mwenzako akianzisha kitu, but the truth, Singeli can take us somewhere else. Anasema kwamba kwa experience yangu since nipo kwenye game kutokea kwenye dance mpaka leo nimezunguka kwenye sehemu kubwa ya dunia. Ukiniuliza nakubaliana kabisa kuwa Singeli ndio mziki wetu halisi kutoka Tanzania. BASATA Tanzania, nombeni mfikirie hili swala. Kwa kweli huu mziki ndo wa kwetu, nombeni tupiganie kwa nguvu zote uweze kusimama.
Unasema nakumbuka mwaka 2016 niliitwa na bibi yangu kijijini, okay? Unasema kwamba leo umeweza, kesho natoa wimbo wa Singeli unaitwa Fundi Majumba, Chawa Pro Max. Unasema kwamba leo umekuwa mtu kamili kwa kusema ukweli bila kuongopa, japo unakuwa na kujua wewe sio muoga hata kidogo kwenye jambo la ukweli. Umeongea kwa ajili ya utamaduni na sanaa ya Tanzania. Asante sana Dr. Baba Levo, umeongea kitu cha maana kiukweli. Unasema kwamba wewe ukilewa huwa unalopoka na unaongea vitu ambavyo ni vya maana. Aisee, leo umeongea kitu cha ukweli kabisa. Singeli waipambanie iweze kusimama kuwa ndo ngoma ya Tanzania. Unasema unawaambia WCB au unawaambia wanani? Unasema kwamba nahisi ngoma ya Mondi inayofuata ni Singeli yetu masikio. Unasema kwamba kwa kilicho, unasema kwa kilicho kwa watu wasanii wetu kilichoharibu wengi wao wanapenda sana kukopi tamaduni za watu wengine, na mwisho wa siku muziki wetu unashindwa kukua kwa sababu tunakopi sana kuliko kutengeneza vitu ambavyo ni uhalisia. Unasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho, okay. Unasema kwamba lokumenya sema kwamba wasema umeona nao ise, maana sio kwa kuhangaika, sio kwa kuhangaika huko wasanii wetu wa Singeli wanateseka sana na wapewe promo kama wanavyopewa wasanii wengine. Bora Baba Levo umeliona hili, huenda muziki wetu kakua sasa wa Singeli tena. Wasema yani unamaanisha vile vinyanganyanga vyote ulivyovisikiaga kwenye bodaboda ndio muziki wetu. Kwa kweli Baba Levo umezingua sana hapo. Wanasema kwamba kama uko single, okay. Wanasema kwamba hii account inauzwa. Okay, wanasema kwamba ni ngumu, hii nchi ina makabila mengi sana. Huwezi fanya mziki wa kabila fulani kuwa mziki wa taifa. Sasa kwani Singeli ni mziki ni wa makabila? Mbona ni mziki ambao ni unaimba Kiswahili. Wanasema kwamba ngoja fanyeni, anasema kwamba kuna kitu huwa nasikia kwenye Singeli kikifanyiwa maboresho ni hatari kabisa. Hicho ni production ya Singeli in low quality. Wakija wakajitahidi wakaanza kutengeneza kitu kwa quality kubwa, basi mziki wa Singeli utakuwa na thamani sana. Mimi nimependa sana ulichokiongea Baba Levo, umeongea ukweli na wala haupingiki kabisa. Nimependa sana msimamo wako na umesimama kwenye ukweli usiopingika. Na kukuappreciate, nimekukubali mzee wa kazi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Na kusema kwa subscribe baadaye kama kingine kusema la moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, kila tunakupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.